لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ويقول أيضا: سنقرئك فلا تنسى. ويقول أيضا: لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. الآية. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء على النبي صلى الله عليه وسلم مع الصلاة عليه، فموضوعنا اليوم: أين القرآن في جسدنا؟ Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhui yetu leo ni iko wapi Qur'ani mwilini mwetu? Iko wapi Qur'ani mwilini mwetu? Hili ni swali ambalo twafaa tujiulize. Iko mashikioni? Iko machoni? Iko moyoni? Iko mikononi? Iko midomoni? Iko miguuni? Iko tumboni? Ama iko wapi Qur'ani katika mwili wetu? Hii ni mada yetu ya leo, iko wapi Qur'ani mwilini mwetu? Kila mmoja afaa ajiulize, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akamletea Qur'ani na akaionyesha Qur'ani iweje katika mwili wa mwanadamu, ikae vipi. Ndipo akamwambia Mtume, sanukriuka fala tansa. Kisha akamwambia ya kuwa tutakusomesha hutosahau. Akamwambia tena ya kuwa wewe tukikusomesha fuata kisomo chetu, ni juu yetu kuikusanya Qur'ani kwako wewe. Kwa hivyo inapokusanywa ni katika moyo, lakini baada ya kukusanywa katika moyo iweje? Ikiwa moyo ndio tunaouona unaofanya kazi, Mpaka ikawa mishipa yote yasambaza damu katika mwili, mwili ukawa unafanya kazi kisawasawa. Kwa hivyo na Qur'ani yatakikana itembee katika mwili wa mwanadamu mfano wa damu inapokwenda kila mahali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani na akamuumba mwanadamu, kisha akampa mwanadamu Qur'ani, kisha akamtajia mwanadamu baadhi ya viungo ndani ya Qur'ani. Kwa ufupi tuangalie, tutamwambia mtu nimehifadhi kiasi gani Qur'ani, au nimeisoma miaka mingapi, ama tutafanya nini na Qur'ani? Ndio wanavyoni wanatuambia la tukhbiri nnasa, sio ati kuwa wewe utawaeleza watu, haina haja ya kuwaeleza watu kam qara'ta, umesoma aya ngapi, kam hafadhta, kam hafidhta, umehifadhi aya ngapi. Walakin, lakini daahum, waache hao watu, waache hao wanadamu, yashhaduna alqur'ana fika, waishuhudie Qur'ani kwako wewe. Waache wenyewe waione Qur'ani kwako wewe. Iko wapi? Fi tarafi lisan, iko wapi? Moyoni, iko wapi? Mkononi, ama iko wapi? Waache wanadamu wenyewe wataiona Qur'ani iko wapi kwako. Al-Qur'anu Al-Karim, Qur'ani tukufu, dhakara, imetaja jasad al-insan, mwili wa mwanadamu, kataja baadhi ya viungo, ilitaja as-sama, masikizi, albasar, macho, alfuad, moyo, mahala pengine ikasema alqalb, mahala kisha ikasema, ikataja alain, jicho, an-nafs, ikataja nafs, as-sin, ikataja jino, al-anf, Qur'ani imetaja pua, aljibah, Qur'ani ikataja bapa la uso, aldhahr, Qur'ani ikataja mgongo, aljamb ikataja mbavu, Qur'ani ikataja alhanajir, ikataja koo hiyo na mishipa yake, Qur'ani ikataja as-sulb, mti wa mgongo, Qur'ani ikataja at-taraib, mifupa ya kifua, Qur'ani ikataja as-sadr, ikataja kifua chenyewe, Qur'ani ikataja al-jild, ngozi, Qur'ani ikataja al-wajh, uso, Qur'ani ikataja at-tarf, ncha za viungo vyake, Qur'ani ikataja adh-dhira, ikataja dhira, al-batn, ikataja tumbo, al-lisan, ikataja ulimi, ash-shafa, mdomo wa juu na wa chini, Qur'ani ikataja as-saq, muundi, Qur'ani ikataja vile vile al-qadam wal-aqb, ikataja kisigino, ikataja nawayo, Qur'ani ikataja mifupa, al-idham. Sasa leo tutachukua kiungo baada ya kiungo, kisha tuangalie yale aliyoyazungumzia wakati hautakuwa na sisi. Lazima twende tuangalie baadhi ya mambo Qur'ani katika miili yetu tuliyonayo, na kimbio mbio watatuangalie Qur'ani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani kwa Mtume utaikuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea akimuelezea Mtume sifa zake na akimkataza kwa baadhi ya viungo kuvitumia vibaya kwa Qur'ani, maamrisho yake na makatazo yake. Wa adhamu insan, Mwanadamu mtukufu mno, arafatil bashariya, ambaye amejulikana na viumbe wote, walimwengu wote ambaye wamemjua, huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tukitaja baadhi ya viungo alivyotajiwa Mtume ndani ya Qur'ani, pia tutakuwa tumetaja muhimu katika viungo vya wanadamu. Wa a'dhamu rasul, na mtume ambaye ni mtukufu mno, tahaddatha anhu alquran, ambayo Qur'ani imemzungumzia mtume huyo, huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa a'dhamu rasul, vile vile na mtume mtukufu mno, athna Allahu alayhi, ambaye Mwenyezi Mungu kamsifu, huwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqad dhakara a'dha'ahu, Qur'ani imewahi kutaja baadhi ya viungo vya mtume katika mambo tofauti. Mmoja wapo kiungo kitukufu kwa mwanadamu kidhahiri ni uso. Utakuta Mwenyezi Mungu ataja kumwambia Mtume Muhammad, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, hakika tumeona wewe kubadilisha kwako ukielekeza uso wako juu, ukielekeza uso wako mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, hakika tutakubadilishia wewe kibla ambacho utaridhika nacho. Wakati mtume anaelekea Baitul Maqdis, akawa ana hamu Mungu ambadilishie kutokana na utiriri wa Wayahudi, mbona yeye hutufuata sisi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mungu kuwa sisi tutakubadilishia kibla utakachoridhika nacho, sio tutakubadilishia wewe tu. Pale ulipoelekezwa uso mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fawujjiha wujuhuna, ikaelekezwa nyuso zetu pia zikawa zitaelekea kule kule ambapo anaelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa jiulize kwa Qur'ani, kama Muislamu uliyepewa uso, wasimama kuuelekeza uso wako alipotumwa Mtume kuuelekeza? Kam min alladhina yazumuna annahum muslimun, ni wangapi katika watu wanaodai kuwa wao Waislamu, wala yaqifuna wayuwajjihuna wujuhahum ila baiti llahi alharam, ila alqiblati allati wajjaha Allahu nabiyahu, hawasimami wakaelekeza nyuso zao pale alipomwelekeza Mwenyezi Mungu mtume wake aelekee. Ni wangapi katika Waislamu hawasali? Kwa hivyo hawajatumia kiungo kitukufu chao wanadamu kwa Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani katika nyuso zao haipo. Hilo ni moja. Tukiangalia mahala pengine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno hayo ya kwanza, utakuta Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume, wala tamuddanna ainaika, sinyoshe macho yako kuwaangalia wengine waloneemeshwa kwa kuwa utawahusudu. Ni wangapi katika wanadamu Qur'ani kwa wao ndani ya jicho lao haijafanya kazi, wamekaa ni mahasidi tu, dhiki imewashukia kwa wenzao pato wanalolipata, na pengine atafute mbinu ya kumharibia mwenzake. Mwenyezi Mungu kwa kiungo kitukufu cha Mtume amemwambia usiangalie kwa wale ambao wameneemeshwa, Ikawa na wewe wataka nini? Zahrat alhayat ad-dunya. Maana pengine ambia ukataka upate vile walivyopata wao au kuwahusudu. Je, Qur'ani katika jicho lako aya hii imekaa? Ndio tukawa tujiuliza iko wapi Qur'ani miilini mwetu? Imekuwa katika uso au imekuwa katika jicho? Twende mbele, kazi ni kwako mwenyewe, utajua kiwa umeiweka jichoni au umeiweka usoni au penginepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema mahala pengine, ma zagha albasaru wama tagha, akimkusudia mtume mwenyewe kwa yale aliyoyaona kuwa hakwenda kombo wala hakupotea, alichokiona alikielezea. Wewe ni vingapi vya haki ambavyo Mwenyezi Mungu amekuonyesha umeviona ukavisema kinyume? Ni vingapi viovu ambavyo Mwenyezi Mungu amekuonyesha ukaviona kisha ukenda kinyume? Kwani kuna kitabu kisichokuwa na shaka zaidi ya Qur'ani? Hamna. Ni wangapi ambao wameiona Qur'ani kisha wakaitilia shaka Qur'ani? Tayari hawajatumia viungo vyao hivi kuiweka Qur'ani ipaswavyo kwa wao. Twende mbele, mahala pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuwa ameiteremsha Qur'ani katika Jibril ameileta Qur'an, nazala bihi Jibril ar-Ruhul Amin, aloileta ni Ruhul Amin, wahi alouleta ni Ruhul Amin, nazala biha Ruhul Amin ala qalbika, akiiteremsha katika moyo wako, litakuna minal mundhirin, ili uwe ni miongoni mwa wenye kuonya watu. Man minna, ni nani katika sisi baada ya kuteremshiwa Qur'ani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwasomesha maswahaba zake na maswahaba wakasomesha tabiina, ikaenda ikapokezana, akawa hajui kuwa hili la Qur'ani lataka lifanywe hivi na hili la Qur'ani lakataa tusifanye hivi. Ni mangapi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa liyakuna minal mundhirin, awe ni katika wenye kuonya wale ambao hawafanyi yatakikanayo, awaamrishe wafanye, na wale wafanyao maovu awakanye. Leo hufanyiwa maovu mbele yetu bila ya kukanya sisi, na pengine ukashirikiana na wao, bado moyo wako haujaupokea Qur'ani, ukawa ni minal mundhirin, katika wenye kuonya. Lolote ambalo umelijua ni ovu kwa mafuhumu ya Qur'ani, basi moyo wako wafaa uwe ni katika wale walopokea, kisha umuonye mtu katika uovu. Na wengi wetu aya hii imetufeka kisawasawa, inatuambia kwamba sisi hatukuiweka katika moyo Qur'an, hatukuiweka. Ukijihisi sampuli hiyo, maovu yafanywa mbele yako, wanyamazia, hukatazi, wanyamazia, na pengine wakana wao. Hiyo ni dalili ya kuwa Qur'ani haijakaa katika moyo wako, haipo. Lau ingelikuwa ipo, basi hatua moja kati ya tatu alizozitaja Mtume ungekuwa nayo. Faliyughayyirhu biyadihi, mtu munkari auondoshe kwa mkono wake. Ikiwa hana uwezo wa mkono, fabilisane, basi atumie ulimi wake. Fa in lam yastati, Ikiwa hawezi pia kwa ulimi, fabiqalbi, basi ni kwa moyo wake achukie. Ondoka pale mahali, ni dalili ya kuwa wewe umechukia. Ukibakia hujachukia, moyo wako haikutua Qur'ani pale. Mahala pengine Mwenyezi Mungu akataja ulimi, kuutaja ulimi mtukufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema fa innama yassarnahu bilisanika, hakika tumeisahalisha hiyo Qur'ani kwa ulimi wako au kwa lugha yako. Lakini wata twende na tafsiri ya moja kwa moja, lisan, ulimi, ni kwamba uwe utaisoma Qur'ani, usiipuze Qur'an. Kama hivi tuko ndani ya Shaaban, mwezi ambao samahu ulama shahrul qurra, mwezi wa wasomaji. Ndio katika khutba ya nyuma tuliwahi kueleza kuhusu mambo ya Rajabu na vile mtu ambavyo anajiandaa kufikia Ramadhani. Sasa ndiyo wanavyoni na mwezi huu wakauita shahrul qurra, mwezi wa wasomaji. Usiseme wangoja Ramadhani tarehe mosi ndio waanza kusoma Qur'an. Jipashe makali ya kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Shaaban, jikaze kisawasawa, ndio utajipata ndani ya mwezi wa Ramadhan watiririka na Qur'ani, waisoma Qur'ani, wala tash'ur bil malal, wala huhisi kuchoka kabisa. Naam, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viungo ambavyo amevitaja akataja mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unkika, usiufanye mkono wako umetungikwa juu ya shingo yako. Hapa hili ni fumbo kwa kila aliye bakhili. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani katika mkono wake imeambiwa hivi kuwa mkono wake usiwe ni mkono uliotungikwa katika shingo, kwamba uwe ni mkono unaotoa. Na katika sifa za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kuombwa akakosa kutoa, hakuwahi kumregesha mwenye kuomba. Kwa haya mazoea ya miezi yote ndipo ulipokuwa mkono wa Mtume umelingana na Qur'ani. Mtume atuambiwa kuwa ndani ya Ramadhani alikuwa hutoa kama mfano wa upepo unavyovuma. Angalia, je, wewe mkono wako imeingia Qur'ani ndani yake, kiungo chako cha mkono, ama haijaingia Qur'ani katika kiungo chako cha mkono? Ukijikuta ni bakhili, cha kushoto hakendi kulia na cha kulia hakendi kushoto, basi jijue Qur'ani haijatembea ikafika katika mkono wako. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa wala taj'al yadaka, lam yaj'al yadahu maghlula bal ja'alaha, aliufanya huo mkono wake munfiqa, ni mkono wa kutoa, mkono wa kutoa. Akatoa akatoa mpaka walokuwa wanafunzi wake nao wakazoea kutoa, hawakuogopa kuhasirika wala hasara. Vile vile Mwenyezi Mungu akataja katika viungo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Pamoja na hivyo, twajua Mtume alipata usaidizi zaidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wakati kifua chake kiliposafishwa. Lakini twamuona tabia zake alizokuwa nazo na alivyowafunza masahaba wake. Hakuwa mtu wa chuki, hakuwa mtu wa utukivu, hakuwa mtu wa utesi. Na ndipo masahaba wakaishi maisha ya udugu, wakaishi maisha ya kupendana, maisha ya kufaana. Uislamu ukasonga mbele kwa haraka, kwa wakati ambao ukiuzingatia ni wakati mfupi sana, lakini ukasonga mbele kwa haraka sana, kwa sababu vifua vyao nao vilibeba vile alivyowafunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kinyume cha hivyo, chuki za majirani tulizo nazo, chuki za ndugu, chuki za wanavyoni, hizi zote ni dalili ya kuwa Qur'ani katika sehemu hiyo pia haijatambaa ikafika kisawasawa kwa wanadamu, kwa sababu Mtume aliwafundisha hawa na vifua vyao vikakaa sawasawa. Mbona sisi tunaojiita wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika ujirani hakuna raha? Kwa Waislamu hakuna raha? Kwa ndugu wa baba na mama hakuna raha? Kwa nini? Ni kwamba Qur'ani haijakaa katika vifua vya wanadamu, na hii ndiyo shida. Lao utapata habari za ndugu, wewe utasikitika. Ni wangapi walionyimwa wirathi na ndugu zao? Mtu aweza kuelezea wewe mwenyewe ukabubujikwa na machozi. Mtu ni haki yake tu, lakini ndugu mmoja pengine ndiye alikuwa amepewa yale mamlaka, azibeba zote na ndugu zake wote watupa mbali. Iko wapi Qur'ani kwa mtu kama huyo? Haijakaa katika kifua chake. Mwenyezi Mungu kaleta aya ambayo inaonyesha hakuna ruhusa ya yoyote kugawanya, na gawanya mwenyewe. Mwenyezi Mungu kashika mafungu akatoa mwenyewe, huyu tampa hivi, huyu tampa hivi, huyu tampa hivi, kila mtu akampa fungu lake. Wewe kama ndugu ukamwambia Mungu simpi yoyote, nitazibeba mimi. Qur'ani haiko kifuani kwako, haiko kabisa. Kwa ufupi basi, Qur'ani yatakikana itembee katika viungo vyote vyetu. Tumetaja baadhi ya viungo vya Mtume alivyovitaja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, lakini kaa ukijua Qur'ani iwe kuanzia kichwani, jichoni, sikio, mdomo, ulimi, pua, tumbo, kila mahali, mpaka kidole, mpaka kisigino. Qur'ani iwe hivi kwa Muislamu, ndipo utakujipata kwamba wewe watu kwako wewe huiona Qur'ani. Hawana haja ya kuambiwa na wewe umehifadhi Qur'ani, hawana haja ya kuambiwa na wewe waijua Qur'ani. Watu watakuwa wanaiona Qur'ani, wataiona moja kwa moja. Hebu kuwa kama mtu wa sampuli hii, at'im jaia. Ukifanya kitendo cha kumlisha mwenye njaa, tayari twaiona Qur'ani kwako wewe. Wayut'imuna at'ama ala hubbih miskinan wa yatiman wa asira. Qur'ani yaonekana. Vile vile, hebu kuwa mtu kama huyo, irham yatima, muhurumie yatima, tayari tutakuwa tunaiona. Na kinyume chake, ukiwa wewe wala mali ya mayatima, haipo Qur'an, itakuwa wewe pia uli hayo mali wala moto, kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Vile vile kuwa msamehevu kwa aliyekutendea ubaya, utajipata kuwa wewe Qur'ani yaonekana kwako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaambia maswahaba, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Kuwa msamehevu, Qur'ani itakuwa inaonekana kwako. Alim jahilan, mfunze asijua. Wangapi wasiojua?
Mfunze hata herufi moja, utakuwa wewe umefanyaje? Inaonekana Qur'ani kwako wewe bila shaka, na tena utakuwa mbora hasa ukimfunza Qur'an. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, ni yule aliyejifunza Qur'ani akaifundisha hiyo Qur'ani. Birra walidaik, watendee wema wazazi wako. Qur'ani itaonekana ikiwa wewe ni mtendaji wema kwa wazazi wako. Ni kitu muhimu. Leo kuna wazazi hutupwa wakawa wazunguka mabarabarani waomba, na ilhali watoto wao na afya zao na vyao, lakini wakawatupa wazazi wao. Huyu uko wapi mwanadamu kama huyu? Ana raha gani mwanadamu kama huyu ikiwa atamtupa mzazi wake? Shika mzazi wako, Qur'ani itakuwa inafanya kazi na inaonekana wazi wazi ndani ya mwili wako. Sil rahimak, unga kizazi chako, usitete na ndugu zako, usiwakate watu wako. Hiyo itakuwa ni Qur'ani iliyo wazi inaoonekana kwako wewe. Basi fa aina wasala alquran fik, swali, imefika wapi Qur'ani kwako wewe? Kazi ni kwako, angalia viungo vyako na matendo yako, utaijua Qur'ani kwako imefika wapi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa